Jambo mpenzi mtazamaji wa Temeke TV, nikukaribishe katika kipindi cha Temeke Yetu ambapo leo tutazungumza na mkuu wa idara ya usafi na mazingira ndugu Ali Hatibu. Tuko katika ofisi zake hapa manispaa ya Temeke. Langu jina naitwa Priska Kikoti.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina kama alivyozungumza naitwa Ali Hatibu, ni mkuu wa idara ya usafi na mazingira manispaa ya Temeke.
Kwa kuanza, hebu tuelezee hali ya uzoaji taka kwa hapa manispaa ya Temeke ikoje, lakini pia tuambie katika upande wa magari, ina magari mangapi ya uzoaji taka?
Asante na swali zuri. Kimsingi ni kwamba Temeke inazalisha zaidi ya tani 1400 za takataka na uwezo wetu tunaweza kutoa kama asilimia 62 za takataka katika manispaa yetu ya Temeke. Lakini kwa magari tulionayo, tunayo magari 7, lakini matano ndiyo yanafanya. Takataka hizi sio kama zinatolewa na magari ya halmashauri peke yake. Tunao wakandarasi wenye uwezo wa kuzoa takataka. Tunayo mkandarasi kwenye kata ya Tandika, Chang'ombe, Kurasini, pamoja na kata ya Mtoni, lakini vile vile vipo vikundi vya kijamii. Kwa mfano kata ya Miburani lipo jukwaa la kina mama ambao nao wanafanya zoezi la usafi wa mazingira. Lakini kwenye maeneo kama ukiona Yombo Dovya, Yombo Buza na Kilakala na Kilakala na kata, kamati za maendeleo za kata zenyewe wao ndio wanafanya zoezi la usafi, na kata nyingine zote zilizobaki wanatumia vikundi vya kijamii pamoja na wakandarasi ndio wanazoa takataka nyumba kwa nyumba na kupeleka dampo la Pugu Kinyamwezi. Kwa hiyo kwa zoezi hili kwa ukichukua data zote, lakini vile vile kuna makampuni binafsi ambao wana wao uzalishaji wao wa takataka ni mkubwa. Kwa hiyo wameona kila siku wanazoa takataka na kupeleka dampo la Pugu Kinyamwezi. Kwa hiyo ukichukua makampuni yote binafsi, wakandarasi pamoja na halmashauri ndio tunafikia asilimia 62. Kwa hiyo uone jinsi gani tunavyoweza kuzimanage taka za Temeke. Na
Kumekuwa na malalamiko mengine pia kutoka kwa wananchi, labda uwaambie ni makosa gani ambayo pengine wakiyafanya inaweza kwake ikawa ni kosa ambapo mgambo anaweza kumkamata. Kwa mfano huko Uswahilini, unajua nyumba tunazoishi nyingine hazina fensi, mtu unakuta kwake nje kuna mchanga mwingi, kwa anaamua kumwaga maji ili kufukuza vumbi, lakini pengine mgambo akija ile ni kosa. Sasa mwananchi haelewi. Kwa hiyo tueleze pia, lakini kwa faida ya wananchi waweze kuelewa ni makosa yapi ambayo wakifanya kwa
yako mengi, makosa yako mengi, lakini hilo ulizungumza, nianze na hilo ulizungumza sasa hivi. Kitendo cha wewe kufanya shughuli zako ndani na kuja kumwaga maji nje ukasema kama wewe unapunguza vumbi, hili ni kosa. Na unatakiwa upigwe faini ya shilingi 50,000. Na tujue jamani, yani wananchi wa Temeke, utaratibu wa majengo ya katika majiji kama manispaa yetu ya Temeke unafahamika vizuri sana. Lazima nyumba iwe na choo, iwe na karo la kuhifadhia maji taka. Sasa vitu hivi mtu anaona kwake, anaona ni vigeni, lakini kwa sababu hakutaka kufuata ramani za manispaa zinatakiwa zisemeje, watu wanaamua wajengee tu wanapotaka, na mtu anachoona cha msingi anajenga choo, akimaliza hapo basi anaweka, anaishi yeye mwenyewe, anaweka pangaji. Lakini hii ni kosa, anatakiwa maji yote ambayo anatumia kwa nyumba yake yawe yanamwagwa kwenye makaro ya maji taka. Sasa utakuta saa nyingine sio maji ya ndani tu. Utakuta mtu ana saluni yake nzuri kabisa, ameiremba vizuri, ukifika pale inashangaza, lakini naye anafanya shughuli zile za kuosha watu nywele, na kule mnajua kuna makemiko na nini, lakini vile vile anakuja kumwaga barabarani na anamwaga kwenye lami. Sasa lami na kemiko wapi na wapi? Na anakuwa anaharibu mazingira yale. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi tunatakiwa lazima tuviangalie. Lakini pia vile vile kila mwananchi anatakiwa ahakikishe nyumba yake inakuwa safi kwa nje kuzunguka nyumba yake na hata kwa ndani, kuacha kutiririsha maji taka. Ili kutiririsha maji machafu nje ni kosa, kutupa takataka ovyo. Utakuta sasa hivi kuna utaratibu umeanzishwa, mtu anaona hii barabara ya lami kabisa, anaenda kufanya service, yani anamwaga oili na nini kwenye barabara ya lami. Hii ni kosa. Ni kosa. Huwezi wewe mafuta ukayamwaga kwenye lami. Kwanza utasababisha hata nani uishiji, nani jinsi ya ile lami kuwa iwe imara, unapunguzia uimara wake. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunaweza tukavifanya hatuvijui, lakini kwa kweli ni tunafanya makosa. Kwa hiyo niwaambie wananchi wa manispaa ya Temeke, tujihadhari sana sana kufanya makosa ambayo tunajua haya yanaweza yakaleta athari leo au kesho.
Mtazamaji, kama ulikuwa uko mbali na TV yako, kipindi hewani ni Temeke Yetu, na mada ambayo tumezungumzia hapa ni kuhusiana na mazingira. Unapata kujua vingi na yale yote ambayo ulikuwa ukiwaza ukijiuliza, yote unapata kujua kupitia hapa hapa TMC TV. Bado tunaendelea. Kuna suala la mfano umezungumzia kuhusu mgambo kwamba anapoenda kwenye mitaa kwa ajili ya kukagua huwa anaambatana na mwenyekiti au mtendaji na kadhalika. Lakini je, kama wale hawapo, mwananchi atamtambuaje kama huyu ni mgambo? Anakuwa anatambulika kwa kitu gani?
Kuanzia wiki hii tumeshawaagiza watendaji wa kata walete majina ambao wale wana askari wa jeshi la akiba ambao wana nidhamu ili tuweze kuwapatia vitambulisho. Kwa hiyo swala la vitambulisho liko vizuri. Kwa hiyo wiki hii tutawapatia ili waendelee kufanya kazi. Lakini
Kwa mfano, mimi nimefanya kosa, najua kabisa hapa nitapigwa faini, sina ile 50,000, kuna adhabu gani ambayo unapata?
katika ile sheria zetu za sheria ndogo za halmashauri, mwisho kabisa kuna ukurasa umeandika wanaita Kiswahili sanifu sijui, lakini wanasema kufifilisha kosa. Kuna adhabu mbadala ambao unapewa zinalingana na ile shilingi 50,000. Kwa mfano kata X au kata ya Mtoni, wewe umefanya kosa kata ya Mtoni, umepelekwa ofisi ya mtendaji. Kata ya Mtoni bado ina mazingira yake mengi ambayo si safi, unachukuliwa unapelekwa kwenye lile eneo, unafanya usafi kwa masaa 8 ambayo inalingana na ile 50,000 ambayo unataka kutoa. Ile tunaita kufifilisha kosa. Au umefanya kosa una 50,000, kwa sababu tuna mawasiliano ya kati ya kata na halmashauri. Sisi hapa tuna magari yetu ya takataka, tuna barabara zetu tunazotakiwa zifanye usafi, mifereji tusafishe. Analetwa yule mtu kwenye ofisi yangu, tunampangia kazi ya kufanya ya siku ile mpaka, na tunamsimamia. Sio kama tunampa tunaondoka, hapana. Tunamsimamia kwa muda wa masaa kadhaa, akifanya akinania, akimaliza ule muda basi tunamruhusu aende nyumbani. Ndio hiyo wameweka pale nyuma kama tunafifilisha kosa. Kwa hiyo usipokuwa na 50,000 basi tutatafuta njia mbadala ya kukupa nani sehemu ya kufanya usafi ambayo inalingana na adhabu ya shilingi 50,000.
Nafikiri wewe mwananchi ambaye unatutazama kwa sasa umepata kujua vingi na kupata kuelewa kama kuna kitu ambacho ulikuwa ufahamu kuhusiana na mazingira. Lakini pia kizuri tumepata ufahamu kuhusu hiyo faini ya shilingi 50,000, kwa sababu kumekuwa na wananchi wengine wakilalamika pengine labda ile 50,000 anaichukua mgambo mwenye, kumbe ile 50,000 ipo na imeandikwa kisheria. Lakini pia kwa kumalizia, una lipi la kuambia wananchi?
Kumbushe tu wananchi wa manispaa ya Temeke, unapokamatwa na askari mgambo ni marufuku kutoa rushwa. Hakikisha unakwenda kwenye ofisi ya kata, unakatiwa risiti ya mashine, wanaita electronic receipt, ili uwe na halali ile fedha imeingia serikalini. Lakini mkianza kufanya bageni za kule pembeni, hizo ndo natuwekea bado tutakuwa lile nia yetu ya kufikisha ya kuiweka manispaa yetu katika hali ya usafi haitafikia. Lakini jingine ni kwamba wananchi wa manispaa ya Temeke, hii manispaa ni ya kwenu, ni ya kwetu, tunatakiwa tushiriki katika mazoezi yote ya usafi, tuhakikishe manispaa yetu nani maeneo yetu tunaweka katika hali ya usafi, mazingira yetu tunaweka mahali ya usafi. Na usafi sio kufagia peke yake, kuna swala la upendezeshaji. Yaani uwe nyumba yako kama una nafasi unaweza ukapanda maua, ukapanda miti, na kuna mazoezi mengi mengi ya kiserikali yalikuja. Tulikuja na zoezi la mti wangu hapa, mkuu wa mkoa alikuja nalo na miti tumeipanda, lakini ile miti tuliyoweka mingine bado haina afya nzuri. Na afya nzuri inatokea kwa sababu miti inahitaji mbolea, inahitaji maji mengi. Kwa hiyo ni wasihi wananchi wa Temeke, swala la upandaji wa miti, kupendezesha maeneo yetu ni jukumu letu, kuweka mji uwe safi ni jukumu letu sote. Kwa hiyo tushiriki katika kuweka manispaa yetu katika hali ya usafi ili tuweze kufikia malengo ya kufikia kwenye uchumi wa kati.
Mpendwa mtazamaji wa Temeke TV, umeweza kusikia na kujua vingi, pengine yale maswali uliokuwa ukijiuliza kuhusu na mazingira, majibu yake yote umeyapata kwa kupitia mkuu wa idara ya usafi na mazingira ndugu Ali Atibu. Nikwambie tunatamani kuendelea kuwa naye, lakini wakati hauniruhusu. Nikusihi tuendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii katika website andika www.temekemc.go.tz. Lakini pia kama una maoni, ushauri, unaweza kufuatilia kupitia kurasa za Facebook andika Temeke Manispaa. Langu jina naitwa Priska Kikoti, bila kusahau katika YouTube channel yetu andika TMC TV. Kwa heri.